Mahali tusajili hiyo migogoro, si ndio?
Sahihi.
Tuanzie ngazi ya kijiji, waambie wenyeviti wa vijiji, kila mwenyekiti wa kijiji aitambue migogoro kwenye kitongoji chake kwanza, wenyeviti wa vitongoji. Aje mwenyekiti wa kijiji atambue migogoro kwenye kijiji chake. Aje afisa mtendaji kata atambue migogoro ya ardhi kwenye kata yake. Afisa tarafa hivyo hivyo atambue migogoro kwenye tarafa yake. Baadaye ndio unakuja wewe mkuu wa wilaya unatambua migogoro kwenye wilaya nzima, na iwekwe kwenye daftari kabisa, ili ukitatuliwa usema huu umetatuliwa sehemu fulani. Na migogoro iwe yote, kuna migogoro ya kijiji na kijiji, kitongoji na kitongoji, wilaya na wilaya, mkoa na mkoa, au ya wananchi na sehemu za taasisi. Na mara nyingi sehemu za taasisi wanaoanzisha migogoro ni sisi wenyewe watumishi wa taasisi. Yaani mwalimu akistaafu kakaa hapo sababu anajua ile eneo na anajua halina hati, anajimegea, anatengeneza shamba, anasema ni la kwake. Na yeye ndio mkija kumuuliza sema hili nilinunua, kumbe ni yeye ndio. Haya maeneo ya elimu na maeneo ya jeshi. Hata kwenye majeshi ni wale wanajeshi wanakuwa staff ndio wanakuwaga wanachukua yale maeneo kwa sababu anajua siri zote za ndani za taasisi. Anajua ile eneo lilipatikana vipi, lilikuwaje, mmiliki alikuwa ni nani. Kwa hiyo ni tupeleke elimu hiyo kwa watumishi wengine tuliokuwepo humu ndani. Tusitumie kujua habari za ndani kwa manufaa yetu binafsi. Baadaye unakuja kugeuka umma unasema hii ni ardhi yako sababu unajua namna gani ilipatikana. Kwa hiyo elimu hiyo walimu waijue na watu wote watumishi wengine wa taasisi.